Susan Kihika, governor wa Nakuru County. Susan, wacha kupigia Wakenya kelele, punguza makali. Sasa si Aaron Cheruiyot ni mtu wenyu wa UDA? You are bragging around pride everywhere, UDA, UDA. Ukawekwa katika harakati ya kumtusi Rigathi Gachagua 24/7. Uliwekwa wewe ni kama chairlady kwa matusi kwa Rigathi Gachagua, your brother. Politics unaweza tumika vibaya. So ukiona Aaron Cheruiyot na wenzake wakiongelelea mambo ya Nakuru and they want to shortchange you, usilalamike. Some of these things we used to tell you. Sasa umekuja hapa unasema mara unataka kupeleka watu wa ICC. Hawa watu ni akina nani? Ni William Ruto? Ni akina Cheruiyot? Wewe ndio unaweza ongea mambo ya ICC na mko kwa nyumba moja na Ruto, eh? Susan, acha nikwambie kitu hapa, labda watu wengi hawatakuambia dada. Nakuru County dominants are Kikuyus. It is true. Kikuyus currently, Ruto distanced himself from them. Ni wewe kama kiongozi ama kama gavana, maybe uko loyal to William Ruto, but the voters already wametoka kwa Ruto. Maybe una habari, acha nikupashe hapa, because unaweza kuwa gavana na una intelligence kwa ground. I can help you now uweze kuelewa. You are a woman from the Kikuyu community. Watu wamekusaidia Nakuru County ukashinda kiti cha gavana ni Wakikuyu na Wakisii. Stand guided. That is why Mheshimiwa Arama ameshinda kiti cha MP because the dominance in Kikuyu are Kisiis and Kikuyus. They enabled you be the governor. So kama umesikia Wakisii wametoka kwa Ruto, umesikia Wakikuyu wametoka kwa Ruto, na hizo ndio kura zilikusaidia kwa kuwa gavana, mbona uendelee kumtusi Riggy G? Mbona utusi Uhuru Kenyatta? Think political dynamics changes in every season. We bado umebaki na unajua hakuna mtu atakupigia kura Nakuru, na bado unaendelea kukaa kwa Ruto na unajua ground imeshift. Remember, Nakuru is in Rift Valley, but the people vote in that region. Kura zishatoka za Ruto na zimeenda kwa United Opposition. That is why akina Cheruiyot wameiona mapema, kina Aaron wameona mapema hii kiti utaenda kupoteza because watu wengi wameenda kwa United Opposition in Nakuru. So wanatafuta namna, sababu wanaona sasa huendi kusaidia Ruto with any vote because your fellow Kikuyus washatoka. Aaron Cheruiyot ashagundua hakuna kura utapelekea William Ruto. So they are changing strategy. You need to be wise. Mimi ni mtu wa United Opposition, chief campaigner na mundani wa Dr. Fred Matiang'i. Ninakuambia hapa sababu nimesubiri mtu akuadvise, akuguide, huyo mtu amekosekana kupatikana. Hayuko. So stand guided. Aaron Cheruiyot na wenzake from Rift Valley, from Kericho na wengine from those areas washajua Nakuru imeenda kwa United Opposition. The people you brought to Ruto in the name of Kikuyus wameondoka kwa Ruto, wewe ndio umebaki, so hawaoni maana yako tena. So stop wasting a lot of time, Susan. Is either you come and join the United Opposition or uende nyumbani peacefully before 2027. I mean, ikifika uchaguzi wa mwaka 2027. Anne Waiguru, dada Waiguru, your politics is on the backward direction, very retrogressive, non-focused. You lack objectivity. How do we vote an incompetent government on the basis of yangu 10 yako 10?
Hiyo ni kukosa kufikiria, ni kukosa akili. You remember when Gen Zs of this country came on the road, walikuwa wanaseek accountability kwa hii serikali, wakaseek good governance, wakaseek good leadership, wakaseek siasa ya kuleta Wakenya pamoja, wakaintroduce a new topic yenye ilishinda mambo ya 10 yangu 10 ya Ruto. Tukaingia siasa yenye iko another level, meaning 2027 is about kudrain the swamp. Let me teach you something, Guman. Hii siasa unajaribu kuleta hapa to make Ruto happy. Ninataka kujulisha Wakenya wakae aware what you are looking for. Unajua umeenda tamu mbili kama gavana. Kulingana na katiba hautaenda tamu ya tatu. So you are looking for an appointive position when Ruto is gonna form his second term as president, of which he is not going to form that. Anaenda nyumbani venye wewe unaenda nyumbani. The lucky you umeserve term mbili, Ruto will serve one term. Na kama nyinyi ndio mko hapo mnaendelea kuleta hiyo narrative ya 10 ya Ruto 10 ya Uhuru, forget about it. Mount Kenya people are not set ready to pay that debt. How can you pay debt to incompetent government? Tunafuata kukatisha sasa hivi. You lack ideology, you lack substance, you lack agenda. And you can call a press conference talking at Uhuru ndiye alituambia ya Ruto 10 yangu 10. Si Uhuru mwenyewe alikataa mambo ya Ruto akiwa mamlakani? That means alidecline hiyo story ya 10 ya Ruto 10 yangu. Wewe unaitoa wapi? He knew Ruto better than you are just saying here. Wakenya wazima wote wakikuangalia hii narrative yenye unajaribu kuleta hapa eti 10 ya Ruto 10, that is hollow, empty, nothing. You can't talk as a governor something significant, something of substance people can listen to. You are a very junior person. Mimi kama Enruche, you know I'm Enruche the institution, to respond back to you. But because I saw you are misleading the public, that's why I've done this clip. If these are the kind of people Ruto is trusting from Mount Kenya, Ruto funga virago mapema, uenda nyumbani. Unajua Anne Waiguru niko na historia yake kidogo. Kwa serikali ya Uhuru alikaa kwa Jubilee mpaka last minute. Even Ruto, you know that. Actually some months to elections ndiye akakuja akasema amesikiza ground akatoroka Uhuru Kenyatta. So akiona ground ya Mount Kenya yote imeenea side ya one term, atakuruka. So if these are the kind of people you are trusting, Ruto, and I told you Mount Kenya imekuponyoka because I knew you trust people like Anne Waiguru for your future politics. Zero, empty, hollow, nothing. Waiguru is going home, you are equally going home. Peter yeye ameserve kama governor second term. Wewe ni one term and confirmed. Simple. Andrew nimesema maneno. Nelson Koech, MP Nelson Koech, Belgut Member of Parliament. Apologies zako peleka huko kwa your people, private people, private arrangement and everything. Wakenya, msikubali hata dakika moja this crocodile tears. Huyu jamaa wakati alikuwa na make statement kuwa maGen Z wauawe, maGen Z wapigwe marisasi, hakuwa anajua anaongelesha voters, hakuwa anajua anaongelesha Wakenya. This guy spoke to please Ruto, to make Ruto happy, even by killing the citizens. Wameona uchaguzi umekaribia, wameanza kubadilisha colors. They can apologize, they can talk now issues za mwananchi, they can pretend to sweet talk. They come, they get, they be humble. Wewe unatuona sisi tu ni makalio yako.
Unajua kama ni wale wengine si mimi wangesema ni matako yako. Hivyo ndo natuona. Koech Nelson, of all the MPs, uliongea kitu mbaya sana. Apologies are not enough. Many Gen Zs have died because of your statements. Wengine wameenda kwa graves. Watu wamezikwa, my fellow Gen Zs. Me and Ruche can't forgive you. We discussed the topic of forgiveness the moment wale mandugu zetu walikufa wamerudishwa hai. Nyumbani unaenda. Najua kuna MPs wengi watakuja kama wewe. Niko rada yenyu na nimewaambia Wakenya, msikubali MP yeyote ameserve in this parliament apart from a few. Tutaenda kuleta hiyo list wenye walichangia watoto wetu kufa, fellow Gen Zs kufa. Hiyo 20, maandamano ya 2024 na 2025 hata 2023, kama we mbunge ulichangia, more especially ya finance bill 2024, list yenyu iko na tutaitembeza Kenya mzima. We are going to have a new parliament, new members, people with respect and dignity. Kama ulichangia mambo ya finance bill yenye result kwa vifo kwa vijana wetu Kenya hii, mimi naambia Wakenya msithubutu. Nelson Koech awe wa kwanza kwenda nyumbani. List ingine inakuja. Hakuna msamaha utaomba vijana wetu ikiwa wako kwa grave. Hakuna. Hiyo hatutakubali. Na hii kitu haijalishi ni Mkale alikufa, ni Mkikuyu, ni Mkisii, ni Mkamba, ni Mmeru, Mjaluo, Mijikenda, haijalishi Masai. If your hand as a member of parliament ilichangia kifo ya hawa maGen Zs wetu, kwanza yule mtoto wa miaka 12 alitandikwa marisasi, inaniuma sana. Nyinyi tunawasubiri sana. Kando na Ruto, we are going to deal with you. Kenya mzima tutaweka firimbi. Hakuna MP atarudi kiti kama ulichangia mambo ya finance bill 2024. Alafu okay, tukawaambia msipitishe finance bill. Mkapitisha, mkaanza kutuchekelea. Mkaitwa na Ruto State House. Ruto akawaambia you withdraw. You started clapping. Who are you serving? The people who elected you or your bosses? Wait for us. We are coming. Hakuna msamaha tutakubali hapo. Nimesema kama Andrew.